Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu niwakaribishe kwenye ibada ya siku ya leo. Tunaendelea kujifunza maneno ya Mungu. Neno la Mungu lipo kila siku na Biblia inasomwa kila siku. Leo natamani tujifunze maneno ya Mungu, lakini yenye kichwa cha somo kinasema moyo wako umebeba amani yako. Moyo wako umebeba amani yako. Yaani jinsi ulivyo, moyo wako ndio umebeba amani yako. Amani unayoitaka wewe iko ndani ya moyo wako. Utulivu unaotaka wewe uko ndani ya moyo wako. Moyo wako umebeba amani yako. Amani ni nini? Mtu anaweza akaniambia labda amani ni nini? Kila mtu anayo amani, lakini imebebwa ndani ya moyo wako. Ukimwona mtu katulia ana amani, huyu yuko ndani ya moyo wake. Moyo wako umebeba amani yako wewe. Usisubiri amani unaipata kwa mwingine, amani unaipata ndani ya moyo wako. Kile unachokifikiri wewe, unachokitamani wewe, unachokiwaza wewe, ndicho kinatengeneza amani ya moyo wako. Na ndio maana katika mwili moyo ni kiungo kadogo, kwa sababu kenyewe kanapitisha vitu vilivyo sahihi, vitu vyenye utulivu, vitu vyenye upendo, vitu vyenye furaha. Amani ni neno fupi, lakini moyo ndio umebeba amani yako. Una uwezo wa kutengeneza moyo wako ukawa na mashaka kila wakati. Una uwezo wa kuishi ukiwa na mashaka. Mashaka sio unayaona kwa macho, yako ndani ya moyo. Vurugu au upendo, furaha iko ndani ya moyo. Amani inakutengeneza hata kiafya, inakutengeneza hata muonekano wako, kwa sababu unaweza ukawa huna amani ndani ya moyo ikaapia mpaka kwenye sura. Na ndio maana unaweza kukutana na mtu akakuuliza, vipi unaumwa? Vipi wewe? Vipi unajisikiaje? Au una changamoto gani? Amejuaje? Ndani ya moyo hakuna amani. Moyo. Nikasema hivi, kwenye moyo, yani maana ya huo moyo ni sehemu ya ndani ya mwanadamu inayohusishwa na mawazo, hisia, dhamira na imani. Ni sehemu kabisa ya ndani ya mwanadamu ambayo inamhusisha mawazo yake. Anawaza nini? Anahisi nini? Ana dhamira gani? Ana imani gani? Unaweza kuwa unawaza vibaya juu ya mwanadamu mwenzako, lakini sicho ambacho Mungu ametamani uwaze. Na ndio maana akasema ni sehemu ya ndani ya mwanadamu. Moyo hauwezi kukaa begani. Moyo ndani ya mwanadamu ni mawazo, hisia, dhamira na imani. Kwa sababu ukitaka kufanya kitu kizuri unashawishiana na moyo. Ukitaka kufanya kitu kibaya kinaushawishi moyo. Ukitaka kuwa na imani kubwa, moyo. Kwa hivyo jinsi unavyoishi, moyo wako, maisha yako, mwenendo wako, mipango yako iko ndani ya moyo. Ndiko ulikobeba amani ya moyo wako. Una uwezo wa kuamua tu ukawaza ujinga, ukafanya ujinga. Yaani ukahisi huyu mtoto huyu hafai, hanifai, yaani unahisi. Moyo wako ukikubali tu, unamwona huyu mtoto hafai. Nimedhamiria leo, yaani leo lazima niende kanisani, moyo umesema. Leo lazima niende kwenye mpira, moyo umesema. Leo lazima nikaimbe kwaya, moyo umesema. Dhamira. Chochote unachokifanya, unachokiamua, moyo.
Unawaza kichwani, unaleta hisia, alafu unadhamiria kufanya. Ni sehemu ya ndani ya mwanadamu. Na ndio maana moyo, wengine wanakuambia moyo ni kichaka, mwingine anakuambia moyo hausemi yote, mwingine anakuambia kilichoko moyoni ukijui, mwingine anasikia, anautafakari moyo jinsi ulivyo. Lakini Mungu ana namna ya kututengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana namna ya kutufanya tutembee na huo moyo. Na ndio maana akatuleta duniani, akakupa kusudi, akakupa muda wa kuishi, akakupa mipango ya kutembea nayo. Sisi tu ndio tunajifanya hatufuati vile Mungu anataka. Moyo. Mara nyingi moyo huchukuliwa kuwa kitovu cha maisha ya kiroho. Kitovu cha maisha ya kiroho. Kwa sababu chenyewe ndicho kinachokusababishia namna ya wewe kuishi, kutembea, kuwaza, kukaa, kutulia, moyo. Na ndio maana huchukuliwa kuwa kitovu cha maisha ya kiroho na maamuzi ya mtu. Moyo ndio unaotutuma. Kapiga, kaua, kafanyaje? Moyo wake umesema. Yule jamaa hafai, moyo wake umesema. Tusome neno la Mungu katika kile kitabu cha Mithali sura ya 23 na ule mstari, sura ya 4 mstari wa 23. Mithali 4 mstari wa 23.
Soma
Amina.
Mithali sura ya 4 na mstari wake wa 23.
Karibu.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amina. Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako. Afya yako iko hapa moyoni. Kudhoofu kwako kuko moyoni. Kuonekana kwako kuko moyoni. Linda sana moyo wako. Chemchemi ya uzima iko hapa. Chemchemi ya uzima, ukisomewa neno la Mungu litakaa kwa wingi ndani yako. Ukifanya kitu chochote cha kimungu kitakaa kwa wingi ndani yako. Kinaenda kukaa wapi? Ndani ya moyo. Kinaenda kujihifadhi wapi? Ndani ya moyo. Na ndio maana tumeambiwa linda sana moyo wako. Sasa sisi tunalinda sana miili yetu. Tunavaa vizuri, tunaoga vizuri, mpaka mafuta mazuri. Mtu anaenda shopping, ananunua sabuni, ananunua losheni, ananunua sijui nini, ana package ya 200,000, analinda mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tumebadili mfumo. Linda sana moyo wako. Tunalinda sana miili yetu, kwamba sijui anatakiwa ajiprotect, sijui afanyeje. Linda sana moyo wako, ndiko kuliko chemchemi. Sasa sisi tumebadili chemchemi ya mwili ndio tunayoilinda sana. Bwana Yesu asifiwe. Nionekane mzuri, nionekane mrembo, nimesuka vizuri, nimeoga vizuri, nimevaa vizuri, ninaishi vizuri, lakini moyo wangu. Linda sana ulicho nacho. Mzee wa kanisa, rudia huo mstari. Linda sana ulicho nacho. Linda sana. Hebu rudia vizuri baba.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
Amina.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnaweza kuniambia mnalindaga sana nini? Tunalinda nini? Niwe na nyumba nzuri, niwe na geti, niwe na gari, niwe na security pale nje. Tunaangalia uzima wa nje, lakini ndani Mungu ametuelekeza nini? Linda sana moyo wako, ndiko zitokako chemchemi za uzima. Anamaanisha usome neno la Mungu. Ukiwa na amani, hautakuwa na mawazo mabaya, hautakuwa na hisia mbaya, hautakuwa na dhamira mbaya, hautakuwa na imani tofauti Na ile Mungu anayotaka impendeze. Yaani wewe ukihisi mimi huyu simpendi, moyo. Hata unapoishi jirani huyu simpendi, moyo wako ndio unaokutuma. Sitaki hata kumuona, moyo wako ndio unaokutuma. Sisi tunalinda sana miili yetu. Hatukuelekezwa hivyo. Chemchemi ya uzima iko ndani ya moyo, lakini sisi tumeweka nje. Unakuta mtu mpaka anashindana mtaani. Hizi nyumba zetu za kupanga, anashindana nyumbani. Kapita basi, kapita nini, watu wanagongana, vitu visivyokuwa na faida. Kupendeza tunapendeza vizuri, lakini ndani je? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.